Tuyaweke wakfu sasa,
Wangu, ninaliombea jina la watoto wangu, ninaliombea majina ya watoto wangu
lazima tuyaweke wakfu majina haya, tuombe neema juu ya majina haya.
juu ya majina yao, ninaombea mke wangu, ninaliombea jina lake wakfu katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu,
Tunaona kipindi cha Yesu Kristo watu kadha wa kadha walipata neema watoto wao walipowekwa wakfu, waliweka wakfu wakapata kibali. Tunaona kina Yohana walitenda makuu, wazazi wao walitambua mapema majira wakayaombea majina yao, ndio maana walitenda vile.
ninaliombea jina la Chale, jina la Bani, Emily, jina la Danieli katika kitabu cha uzima,
Wakina Esther walikuwa wanawake mashuhuri wenye nguvu za imani.
la Venansi katika kitabu cha uzima, jina la Godson katika kitabu cha uzima.
Wakina Esther, wakina Ana, kwa sababu waliweka wakfu, wazazi wao waliwalea katika misingi mizuri.
Baba, tunaliombea jina hilo, jina la Patrice, tunaliombea jina la Jea, tunaliombea jina la Felicia, tunaliombea jina la Asatile, jina la Gilbert, la Blanca,
Ili na wewe mtu wa Mungu, katika majira haya, majina yetu hatukufanikiwa kukutana na nguvu, hatukulelewa kwenye mazingira ya kumcha Bwana, kwa majina yetu tukakabidhiwa katika mizimu, yakakabidhiwa katika miungu, yakakabidhiwa katika roho. Baada ya kumwamini Yesu Kristo tulibatizwa peke yake, lakini majina yetu hatukayaweka wakfu.
tunaliombea jina la Peter, tunaliombea
Kuna uhalali unapatikana, kuna mashtaka yanapatikana.
jina la Lucy, tunaliombea jina la Abeli, tunaliombea jina la Alfonsi,
Bwana Yesu atusaidie sana, lakini tutamke neema kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
George, Bwana wa majeshi,
Bwana Yesu Mungu uliye hai na uliyejaa uzima, uliyejaa nguvu, ninakubariki kwa jina lako na muda huu.
kutoka kwenye uharibifu, ninalitoa jina lake mbaya, ninalitoa jina lake mbaya, tunaliombea jina Yohana, la Junior, la Samsoni, la Elifuraha, ninaliombea jina la Eliura, ninaliombea jina la Beti, ninaliombea jina Lucy, ninaliombea jina la Elifuraha, ninaliombea jina lake Baba, ninaomba ukaandike jina hilo kitabu cha uzima, jina la hazina, neema, jina la Eliudi.
Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja aliyoko mahali hapa, tunapokwenda kuyaombea majina yetu hii Bwana, napokwenda kusimama kama mlinzi yako majina, tunapokwenda kuhitimisha kwenye lango la saa 7 Bwana, yako majina yaliyoharibiwa, yako majina yaliyoteseka, yako majina yaliyozimwa, yako majina ya kuwa hai lakini amekufa. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ninasogea mbele zako katika majira haya, ninasogea mbele zako katika jina la Yesu Kristo, nikianza na jina la Yohana, nikianza na jina la sauti ya mtu aliye nyikani. Bwana wa majeshi, ninaliombea jina la Yohana kwa jina la Yesu Kristo, ninaliombea jina la Yohana.
Baba, liandike jina la Charlie katika kitabu cha uzima. Baba, jina la liandike Fernanda, jina la Vincent, jina la Priska.
Ikiwa Bwana lilipokabidhiwa katika mizimu, nilipozaliwa nilikabidhiwa katika mizimu, nilipokelewa na ukoo, nilipokelewa na miungu, nilipokelewa na mapepo, nilipokelewa na falme za giza.
Baba, liandike jina Jacobo katika kitabu cha uzima, jina la Jacobo liandike Bwana katika kitabu cha uzima, katika jina la Yesu, jina la Elima, jina la Sia, jina la Gospel.
Bwana, katika jina la Yesu likaharibiwa jina langu ee Bwana, nikaishi maisha ambayo sio kusudi lako, nikaishi maisha ambayo sio kusudi lako.
Baba, liandike katika kitabu cha uzima, jina la
Natangaza kwa jina la Yesu, natangaza kwa damu Yesu. Jina la Yohana ninaliombea utakaso.
ninaliombea jina hilo katika jina la Yesu, ninalitakasa kwa damu ya mwana kondoo,
Jina la Yohana ninaliombea kwa damu Yesu. Jina la Yohana ninaliombea kwa damu Yesu. Jina la Yohana ninaliombea kwa damu Yesu. Jina la Yohana ninaliombea utakaso katika jina la Yesu.
ninalitakasa jina hilo kwa jina la mwana kondoo, mwana kondoo, kwa jina la mwana kondoo, kwa jina la mwana kondoo, kwa jina la mwana kondoo, ninalitoa ninaliweka wakfu jina lako lililowekwa kando, pale
Jina la Yohana ninaliombea utakaso. Jina la Yohana ninaliombea liwe hai tena kwa jina la Yesu. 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 Jina la Yohana ninaliombea liwe hai katika jina la Yesu. Jina la Yohana ninaliombea liwe hai kwa damu ya Yesu Kristo.
kuwa
Ninaliombea liwe hai katika jina la Yesu. Ninaliweka wakfu kwa nguvu ya damu Yesu. Ninaliweka wakfu kwa madhabahu ya juu. Ninaliweka wakfu kwa madhabahu ya juu. Ninalitenga na kila hila, ninalitenga na kila maneno yaliyowahi kutamkwa juu ya jina hilo. Likaharibiwa sifa zilo jina, likaharibiwa kusudi ya hilo jina, likaharibiwa kusudi hilo jina, ikaharibiwa mamlaka iliyoko ndani ya jina, ikaharibiwa kusudi liloko ndani ya jina. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jina la Yohana lina kibali, jina la Yohana lina nguvu, jina la Yohana ni mtangazaji wa habari njema, jina la Yohana ni mwanaharakati, jina la Yohana ni missionari, jina la Yohana ni mhubiri wa Injili, jina la Yohana ni mashuhuri wa kutangaza habari ya toba, jina la Yohana ni mashuhuri wa kuenda kujitakasa, wa kuendelea kudumu katika utakatifu. Jina la Yohana ni mtu mwenye nguvu wa kuweza kushinda uovu na dhambi, wa kuweza kufundisha wengine na kuwasaidia kuwatoa kwenye giza. Hilo jina likombolewe, hilo jina litakasike, hilo jina naliweka wakfu, hilo jina naliweka wakfu kwa jina la Yesu Kristo. Hilo jina ninaliweka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo. Liwe silaha kwa mapepo, liwe silaha kwa majini, liwe linawaangamiza. Likitajwa kinyume na wewe Bwana, liwe upanga kwa jina Yesu. Likitajwa kinyume na wewe Yesu Kristo, liwe upanga kwa jina Yesu. Likitajwa kinyume na wewe jina Langu likitajwa kwa ajili ya uchawi, natangaza e Bwana, ligeuke kuwa upanga, ligeuke kuwa radi kwa jina la Yesu. Likitajwa kwa njia ya miungu na ukoo, kwa njia ya manuizo yoyote yale, jina langu likitajwa kwenye mizimu, natangaza kwa jina la Yesu, natangaza kwa damu ya mwana kondoo, natangaza liwe na nguvu za Bwana, natangaza liwe na nguvu za Bwana, natangaza jina langu lipate kibali mbele za Bwana, natangaza jina la Yohana lipate kibali. Mpanda mali hapa, omba kwa ajili ya jina lako katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uvivio wa neema. Mwanzo sura ya 6:8 imeandikwa, Nuhu akapata kibali machoni pa Bwana, akapata kibali machoni pa Bwana. Natangaza leo, siku ya leo, jina la mtu mmoja kwenye maombi ya mfungo yale ya siku 7, leo tukiwa katika siku ya 4, natangaza kwa jina la Yesu, jina la mtu mmoja lipate kibali, jina la mtu mmoja lililokabidhiwa kwenye mizimu, alipozaliwa lilipokelewa katika mizimu, alipokelewa kwenye mizimu ya uganga, alipokelewa kwa waganga, alipokelewa na mizimu. Natangaza kwa damu ya Yesu, natangaza kwa damu ya Yesu, natangaza kwa jina la Yesu, natangaza kwa damu ya Yesu, hilo jina liwe hai, hilo jina likombolewe, hilo jina likombolewe, hilo jina likombolewe, hilo jina likombolewe katika jina la Yesu.
Popote walipo
Jina la Yohana liko hai, jina la Yohana liko hai kuanzia leo, jina la Yohana liko hai kuanzia leo, jina la Yohana liko hai kuanzia leo, liko hai kwa damu ya Yesu, liko hai kwa jina la Yesu, liko hai kwa damu ya Yesu, liko hai kwa jina la Yesu, hilo jina liko hai.
Kwa jina la Yesu Kristo
Natangaza kwa jina Yesu, ninaomba kwa jina la Yesu, namwombea Joseph, ninamwombea Joseph, ninamwombea Joseph Maile katika jina la Yesu, ninamwombea Joseph kwa jina la Yesu Kristo, jina lake e Bwana lililokabidhiwa alipozaliwa Bwana, likakabidhiwa katika miungu mingine, likakabidhiwa katika roho za asili. Natangaza kuanzia leo, hilo jina ninalikomboa, hilo jina ninalikomboa, hilo jina la Joseph.
komboa jina
Nalikomboa jina la Jose, nalikomboa jina la Jose, nalitoa kwenye madhabahu za giza, nalitoa kwenye madhabahu za giza, ikiwa limeharibiwa zile sifa za kiungu, zile sifa za utendaji, hizo sifa za kuishi duniani, hilo jina kwa jina la Yesu ninaliombea kuanzia leo, hilo jina ninalikomboa, hilo jina ninaliombea. Natangaza upewe jina jipya katika jina la Yesu ali hai. Natangaza jina lako lipate kufufuliwa, lipate kufufuliwa katika jina la Yesu. Jina lako Jose, natangaza neema ya Bwana. Jina lako Jose, natangaza neema ya Bwana juu yako.
kwa jina la Yesu,
Yuko hapo mtoto, mtu wa Mungu, mtoto wako anasumbua na degedege. Tunataka tumalize hiyo hali kwa sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Ale jina, ninaomba juu ya jina hili Bwana, jina la Jose, jina la Jose, jina la Jose Maile, jina la Jose Maile ninalitabiria kuwa hai.
kwa jina la Yesu,
Jina la Jose ninatangaza lipokee kibali.
kwa jina
Natangaza jina hili lifaziwe. Ninatangaza uwekwe wakfu na mbingu na madhabahu ya mbingu na madhabahu ya Yesu Kristo, madhabahu ya juu. Hilo jina likombolewe kuanzia leo. Ninalitenga na kila roho zilizotamkwa juu ya jina hilo. Anaitwa Ivan. Katika jina la Yesu Kristo ali hai. Katika jina la Yesu Kristo ali hai. Natangaza jina la Jose ninalitenga na magonjwa. Jina la Jose likae mbali na magonjwa, liwe silaha kwa jina la Yesu Kristo, liwe mbali na magonjwa, liwe mbali na hali yoyote ya udhaifu. Tunapokwenda kuomba juu ya huyu dada Astaria, kwa jina la Yesu Kristo ali hai, naomba shughulika na jina la Jose. Bwana Yesu, shughulika na jina lake, e Bwana, jina ambalo umemkusudia ndani ya maisha yake, jina ulilomkusudia ndani ya maisha yake, e Bwana. Natangaza neema juu yake, e Bwana, jina hili likapate kibali, jina hili likapate kibali, jina hili likombee maisha yake kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa liwe hai kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakupeleka mbele za Bwana Mungu wenye nguvu na uwezo. Anasema katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 3 ya kwamba atakuwa kama sabuni isafishayo, sabuni isafishayo, asafishaye kitu kilicho na uchafu, atawasafisha wale watu. Natangaza jina lako lisafishike kwa jina la Yesu Kristo.
Natangaza jina lako lisafishike Jose, ninalitenga na kila madhabahu na kila agano, liwekwe wakfu kuanzia leo kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakutenga na kila magonjwa na mikosi. Jina lako linapokuja mapepo na majini kuomba ruhusa kwenye midhimu ya kwenu, jina lako liwe na mamlaka ya upanga la kuua kila falme zote katika ulimwengu wa roho. Baba Mungu, ninakushukuru, neema izidi ndani ya mjumbe huyu katika jina la Yesu ali hai. Ninakuja kwako wewe uliyenitumia kwamba mtoto wako unataka neema ya Bwana iwe juu yake, unataka apokee uzima, degedege na msumbua. Naitwa Ivan. Wewe kama uko hapa, sogea muda huu katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu wangu, Mungu mwenye mamlaka.
Rekashakaramandirimasa. Fatuma, tuombe juu ya Fatuma. Wale mliokaa hapa msikae katika hali ya utulivu. Tuombe, kuna majina ya watu hapa. Tuombe juu ya Fatuma hapa, yuko katika hali ya kuchukiwa na katika kazi za ndani, anapofanya kazi anachukiwa. Hebu tuombe juu ya jina lake. Esther akapata kibali kwa mfalme. Esther akapata kibali kwa mfalme kwa maombi.